Lakini Mheshimiwa Waziri Bashe ana vision, ana maono mazuri ya kuhakikisha kwamba kilimo kinakwenda kumtoa Mtanzania wa kawaida katika maisha yake ya mbele. Kwa hiyo hili ni vizuri nikalisema na niwaambieni tu yote aliyoyazungumza Mheshimiwa DC hapa, changamoto kidogo kwenye mbolea tutaendelea kuhakikisha zinaendelea kufika kwa wakati, na mwaka huu mbolea itawafikia wananchi wote kwa wakati kabla ya msimu wa mvua kuanza. Tumejipanga kwenye kutekeleza hilo na tumeanza kupokea mbolea kutoka nje ya nchi, na wanaozalisha ndani wamefanya uzalishaji mkubwa. Kinachosubiriwa sasa ni kufanya usambazaji wa mbolea kwa wakulima wote nchini. Jambo hilo tunakwenda kulifanya kwa uadilifu mkubwa. Kuhusu mbegu, tunatambua moja ya changamoto kubwa iliyoko huku ni mbegu. Sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza Wizara ya Kilimo kuhakikisha moja, tunawashirikisha wananchi katika uzalishaji wa mbegu ndani ya nchi. Mbili, tunashirikiana na sekta binafsi katika uzalishaji wa mbegu kwa kuingia mikataba kati ya Wizara ya Kilimo na sekta binafsi ili tuweze kupunguza changamoto ya uagizaji wa mbegu nje ya nchi. Na tatu, tunaendelea kuingia na makubaliano na wawekezaji kutoka nje ya nchi kuja kuzalisha mbegu hapa nchini, zikiwemo mbegu za pamba ambayo leo kwenye kongamano letu hili ama mkutano wetu huu mkubwa wa Simiyu Pamba Festival unahitaji mbegu za pamba kwa kiwango kikubwa. Fanya kazi nzuri sana. Wananchi wa Simiyu mmepata bahati kubwa sana ya kumpata mkuu wa mkoa makini sana ambaye atawasaidia sana wananchi wa mkoa wa Simiyu. Kwenye hili lazima niwapongeze sana. Nimpongeze sana mbunge wenu Njalu Silanga. Njalu ni mbunge makini mno. Wananchi wa Itilima mmepata mtu sahihi ambaye hamtakiwi kumpoteza kwa namna yoyote ile. Mna wajibu mmoja tu wananchi wa Itilima, kumlinda mbunge wenu, kumtetea mbunge wenu na kumsemea kwa mambo mazuri yote aliyoyafanya ndani ya kipindi kifupi tangu mmemchagua amekuwa mbunge. Nilikuwa naongea naye hapa, ananiambia kama ni umeme tumeshafikisha vijiji vyote, sasa tunakwenda kwenye vitongoji. Nani kama Njalu hapa? Kama ni mashule ameyajenga ndani ya muda mfupi. Kama ni vituo vya afya amefanya hivyo. Leo Itilima inajengwa mpaka barabara za lami kwa kazi nzuri ambayo mbunge wenu anaifanya. Ninarudia tena, mshikilieni Njalu, msimamieni, hakuna kurudi nyuma. Itilima mshinde kwa kishindo kwenye uchaguzi zote zilizo mbele yenu.